Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Furaha moja ambayo unahitaji zaidi ni ipi?
Tuna mechi kubwa moja dhidi ya Orlando imesalia, alafu tuna mechi ya ligi dhidi ya Yanga. Sio mechi kubwa.
Kwa hiyo mechi na Yanga si mechi kubwa.
Ya, sio mechi kubwa, ni mechi ya kutaniana, mechi ya watani.
Bwana, tuko na Issa Azam mnyama. Issa, mambo vipi mwana?
Mambo tunamshukuru Mungu, tunashukuru Tanzania, tunashukuru uongozi, wachezaji wote. Mpira mgumu, ushindi mwembamba, lakini kwa uwezo wa Mungu tunapita.
Nafasi ya kwenda nusu finali Issa unaiona kwa Simba?
Ya, naiona kwa sababu mabwana sifa yao kubwa sana ni watu washambulia sana, wanakas sana na mechi zao zote wametoa mechi moja tu. Ni watu wa kushinda home and away. Leo wamepasuka hapa na sisi kwao tutawapasua tena. Yaani Simba ni kubwa bro, asikwambie mtu.
Kitu gani ambacho kinaamini Issa unaweza kwenda kuwatoa Orlando Pirates kwenye ardhi ya South Africa?
Vitu vyote vikubwa ni vya Simba. Kuvaa viatu kaanza Simba, kupanda ndege kaanza Simba, timu bora Simba, uwanja wa Mkapa kujaza Simba, VAR kuja Bongo kwa mara ya kwanza kaileta Simba, kubeba timu 4 mpaka 3 Simba. Kwa hiyo Simba ina vitu vikubwa vikubwa vingi imefanya. Kwa hiyo kwa matukio ya Simba, kwa haya anayofanya na mechi ijayo tunampasua mtu.
Wanasema bwana ile penalty bwana, kwa nini refa hajaenda kwenye VAR?
Pale wameenda, lakini alipigiwa simu pale na kabisa alimfahamisha kwamba hiyo ni penalty, ni clear penalty. Yani clear penalty. Unajua kabisa ndo anajuana na refa. Kwa anamwambia, anamsikiliza, akamsikiliza. Akamwambia huo mzigo tayari. Mzigo wazi kabisa kwa sababu tukaingia mpaka kwenye box.
Lakini wenyewe walikuwa wanalalamika, wanahisi kama mwamuzi angepaswa kwenda.
Lazima ukishakuwa umewaka na una jasho lazima ulalamike. Mbona leo kuanzia kocha wao amekula umeme, kochaji wao amekula umeme, yani watu ambao wana muhao, wamehaha sana leo.
Bwana Issa, wakati mechi inaendelea kuna watu walikuwa jukwani bwana, wale walikuwa wanaombea wa Orlando Pirates washinde. Una nini kwanza la kuambia?
Wale ndio furaha, ili upate furaha, upate kidogo hamasa, upate changamoto, ndio mpira mzuri. Kwa wale wamekuja waje na waje waje tena. Hii ndio Simba bro.
Unasema shughuli yako ndio ishaisha sasa, wanasema umeshamaliza kuzurula.
Sasa yeye leo Jumapili leo angeenda wapi? Bila Simba angeenda wapi leo?
Hapo Pasaka.
Angeenda wapi leo? Wala kajabu kasikia ana neema tu. Ana neema tu.
Oh, hawaamini macho yao.
Nasikia wale, nasikia kelele huko wanali, nasema kwani mnyama kafanya yake.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Mnyama kafanya yake. Kwa leo watoto polo wangeenda wapi leo?
Lakini wanakusubiri tarehe 30.
Na ambacho tumewasaidia sisi ni siku kama leo ya sikukuu, starehe kama hii. Starehe kubwa sana. Na mechi ya kule mti mkavu Kanuti yumo ndani. Babu yumo ndani.
Kumbe Joshi mzee.
Babu mzee yumo ndani.
Lakini wanasema Orlando Pirates kwenye ardhi yao nuksi.
Sisi South hapo ni nyumbani, hatuingii na visa hapo.
Lakini Morrison haendi.
Morrison hapo kwa sababu ana visa yake wale waita muda wa moto. Hapo sio mbongo wa Morrison. Sisi wa bongo tuko pale. Tutajaa sana pale. Tutajaa sana pale.
Waambie wanaamini kwamba Simba tayari safari imeshawakuta.
Hao wanaoamini hivyo wamevurugwa, wana roho mbaya, waache roho mbaya. Simba hii inawabeba, itabeba tena, itabeba tena. Kaka kama utopolo, tayari tushambeba. Kuanzia timu 4, naye yumo.
Bwana Issa aseme asante.
One love sana.
Simba bwana Rajab, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, kama kawaida.
Wema.
Wema ndugu yangu.
Kwanza chema mate chini kwanza kuelekea katika ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kaka wa jamaa, mpira uko sio siri, washikaji ni wazuri. Washikaji, Holland ni wazuri, wanajua mpira. Tulipambana lakini ndo uzuri kukutana timu nayo kidogo mpira tunaujua. Lakini mechi ilikuwa ngumu, na mechi ilikuwa tough. Na huku tunapokwenda huko South Africa, itabidi yani kocha, benchi la ufundi, wachezaji yani watulie sana. Na yani wajipange sana. Kusema ukweli, jamaa ni wazuri.
Nahisi walikuwa hawastahili kufungwa goli 4.
Yani mimi sisi hesabu yetu tulia goli 4 zitakuja, lakini yani mpira bado tuona leo pale washikaji sio sisi wana mbio, wana target, wanatafuta kutafuta goli. Unaona dakika za mwisho pale walikuwa wanakuja kwa kasi kweli kweli. Mimi mwenyewe nikaanza kujua nikasema leo balaa na kuwepo, lakini basi ndio uzoefu wa Simba, timu kubwa. Nashukuru Mungu kupata goli moja.
Unahisi Orlando angecheza kwenye kiwango chao cha 100%, Simba angefungwa kwa Mkapa?
Walikuwa na uwezo nao hata ya kupata goli. Wao uwezo wa kupata goli jamaa walikuwa nao. Wazuri, yani tuseme ukweli jamani, wazuri, yani wanajua kucheza pasi na wanajua kutafuta goli. Kuna kipindi ilipigwa moja pale, Aishi uzoefu kama Aishi akaitoa. Kile jamaa wako sawa sawa, maana sasa tujipange, tunapokwenda huko mechi ni ngumu. Yaani mechi ndio kwa sababu ni ngumu. 90% mechi ni ngumu. Tujipange.
Wanaosema ni matumizi mabaya ya VAR na nini la kuambia?
Hao unajua bado hajui vitu muhimu wake. Vitu vina umuhimu wake. Unaona kama vimewekwa uwanjani, mambo yameenda mazuri. Hamna ulalamishi, hamna nini, hata penalty ya halali tu. Umeona?
Penalti halali.
Ya halali kabisa ile penalty.
Ya halali.
Kabisa ya halali penalty ile. Sio ya kupewa, ya kugushwa, ni penalty ni halali kabisa. Na mama marefa kimataifa bwana. Umeona hiyo walivyotulia leo. Hawajabezi sehemu moja, mpira umechezwa leo haki bini yake. Wote haki, Simba haki na Orlando pia haki.
Lakini dua za Yanga zimesaidia
Za kusema za kutaka sisi Simba.
Simba ashinde.
Dua hawajatuambia dua si Yanga. Yanga walikuwa wanaomba mabaya. Sio kwa juu kule wanashangilia kule. Walikuwa wanaomba mabaya sisi tufunge, lakini ndio hivyo. Tumepambana, lakini nasema mechi inayokuja ya tarehe 25 ni mechi ngumu. Inabidi tujipange, uongozi, wanachama, wachezaji wenyewe, benchi la ufundi na mashabiki tujipange. Tunapokwenda ni kugumu zaidi.
Unahisi Simba safari yake ya nusu finali hapa ndio mwisho?
Lolote mechi ni ngumu, lakini lolote linaweza likatokea. Unaona hata kuja kwetu wamepambana. Mechi ni ngumu kweli tunapokwenda, lakini lolote linaweza likatokea. Ni mpira bwana. Mpira kuna kufunga, kuna kudraw na kushinda. Unaweza kwenda kupambana, unashangaa tumeondoa kwao, lakini tupambane sana ile mechi, sio mchezo.
Lakini so kisport sport bwana.
Si rahisi rahisi kama vile unavyochukulia. Jamaa wale wana moto.
Bwana, waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Na tunaomba kila mechi wawe wanakuja uwanjani kwa wingi na kushangilia kama hivi, tunataka watu wawe sio kwa ajili mashindano tu ya nje, hata mechi za ligi kwa wingi, tuje kuja kwa wingi tushangilie timu yetu, tuisupport timu yetu.
Bwana, niseme asante.
Shukrani bwana.
Bwana, tuko na mashabiki wa Simba bwana. Mambo vipi mzee wangu?
Safi vipi hali?
Hongereni kwa kushinda.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Kwa jina naitwa AKA Mnyama Manyoya Popo, kama mnavyoniona hapa. Mimi bana, upande wangu mimi mechi na hizi tunaenda kumaliza kule kwao. Hapa tulijitahidi na wachezaji walijitahidi kadri wanavyoweza, benchi la ufundi lilijipanga na wachezaji walijipanga vizuri, ila sasa kuna hesabu moja mimi sijaielewa, kumtoa nani? Kumtoa Tadeo alafu na tena unakuja kumwingiza Mzamiru. Mimi hii hesabu mimi sijaielewa, ndio maana tukawa tumezidiwa kidogo. Jamaa wataka kurudisha nani? Wataka kurudisha goli. Hapa tujue kabisa, tukae tukijua kama mwalimu au anafanya hesabu ambaye na sisi wenyewe tunaridhika nazo, sio unafanya hesabu tu ili mradi umebadilisha watu watimie hesabu watu watano. Ukitoa mtu angalia mtu anakaa kwenye nafasi gani. Sisi tunapenda wote Simba, ndio maana leo tumeamua kuja na ndio maana tunaamua kusema kwamba hawaamini macho yao, ila tunavyodai sisi tunaenda kumaliza mechi kule kule, ila sasa hesabu zile katokea tena kama ile. Sina mengi sana, AKA Mnyama Manyoya kama unavyoniona, sina mengi ndugu yangu, nawashukuru wote kwa pamoja, tujinzi kuja kujieleza.